Na mtazamaji wa Nyanga Sport TV, karibu ni kukaribishe. Tumefanikiwa leo kufika katika bandari ya Zanzibar ambapo ndio hivyo boti ambayo imeweza kufika sasa hivi. Tumekutana na mlinda mlango wa Dar es Salaam Young Africans Ramadhan Kabwili ambaye yupo visiwani Zanzibar. Labda Kabwili, vipi mambo?
Poa sana.
Vipi hali ya safari mpaka kufika visiwani Zanzibar?
Namshukuru Mungu tu aisee, nimefika salama. Hali ya hewa nimekuta nzuri na enjoy kiukweli.
Tumekuona mara ukija visiwani hapa, labda kipi hasa kinakuvutia kuja visiwa vya Zanzibar?
Mi bwana ni mzaliwa wa Dar es Salaam, lakini nimetokea kupenda sana Zanzibar. Yaani miaka yangu yote lazima ligi ikiwa imesimama au kuna likizo wiki mbili, basi lazima nije huku. Kwanza nakuwa kama najiona niko nyumbani kwa sababu watu wa huku naishi nao vizuri na kuwa nao pamoja kwa nyakati zote. Kwa hiyo nashukuru sana, ni wanakuwaga wananipokea vizuri na kuwa na furaha zaidi.
Labda tungehitaji kuwasili kwako, utaishi kwa hoteli au utaishi kwa watu binafsi ambayo watakuwa watu wako wa karibu?
Hapana, mimi nitafikia hotelini. Pia nimekuja huku kwa ajili ya mashindano yangu ya Kabwili ambayo yako Dar es Salaam na yanahitimisha siku ya Jumapili. Kwa hiyo nimekuja kuonana pia na Lazali ambaye yeye ndo bosi wa katika hayo mashindano, na yeye ndo ambaye amenikatia tiketi hii ya kuja huku ya VIP. Pia yeye ndo amenikatia kila kitu na makazi yangu ya siku mbili huku.
Labda utakuwa kwa muda wa siku mbili, si ndio? Labda nini hasa ambacho pengine unahitaji kuzungumza na huyu jamaa ambaye ameweza kukuita hapa?
Kwanza kitu cha kwanza ni kuwa pamoja na watu wa huku ili kuweza kutengeneza mahusiano mazuri kati yangu wa mimi na watu wa Zanzibar, kwa sababu muda mwingi huwa nikija huku na kuja na mambo mengine ya ku relax tu kwa sababu ya mapumziko yangu ya kimichezo, lakini wakati huu nimekuja nikiwa kikazi kuchukua vitu ambavyo vya kwenda kuhitimisha katika mashindano yangu, lakini ninakuja pia kuwa pamoja na Wanazanzibari wote.
Labda nini hasa lengo kuanzisha mashindano hayo yanayofahamika kama Kabwili Cup?
Lengo langu mimi nimetoka katika maisha ambayo ya mpira ambayo ya shida sana. Kwa hiyo naona ni vyema sana kuwa pamoja na watu ambao hawajapata fursa ya kuonekana katika michezo.
Labda ni mara ngapi umekuwa ni Zanzibar?
Haiwezi kuhesabika kwa sababu kila mapumziko yangu ya iwe wiki mbili iwe wiki moja lazima nije huko, kwa sababu ni sehemu ambayo ya kujisikia huru zaidi, nikiwa najiona niko nyumbani zaidi.
Ukijiona kama labda unaonaje na nyumbani hapa Zanzibar ukaanzisha mashindano hayo ya Kabwili Cup?
Natamani sana nikipata sponsor basi niko tayari kufanya mashindano hayo kwa huku Zanzibar. Natamani sana kwa sababu ni moja ya familia yangu, naipenda sana. Pia napenda vyakula vyao, na ndio maana hususan napenda sana kuja visiwani Zanzibar.
Zanzibar ni kubwa ambayo unapendelea zaidi kuwepo?
Mimi napenda sana Miembeni. Miembeni, Kariakoo ndo napapenda sana. Huwa na enjoy sana.
Na labda ukiwa Zanzibar unapendelea sana kujikita katika shughuli gani mbali ya soka?
Mbali ya soka Zanzibar, sidhani hakuna. Mimi ni mtu ambaye napenda sana soka, unajua. Kwa hiyo nikiwa nimekuja huku basi napenda sana kwenda bichi, kwenda kucheza mpira wa mchangani. Hivyo, napenda hivyo.
Basi ni kushukuru Zanzibar. Huyo ni hivi punde visiwani Zanzibar kupitia boti hapo bandarini. Nikwambia kwamba sina la ziada, tulikuwa katika maeneo ya bandari ya Zanzibar kupata mawili matatu juu ya kuwasili kwa Ramadhan Kabwili ambaye atakuwepo visiwani Zanzibar kwa muda wa siku mbili juu ya kufuatilia mipango na mbinu za lile kombe lake linalofahamika kama Kabwili Cup pale Tanzania bara jijini Dar es Salaam. Mimi ni Isaka Mohamed, nyuma ya kamera ni Mundhir Al-Khudhair. Endelea kuwa nasi.